Navyokupenda mama, navyokupenda mama, oh mama,
Oh, mama, oh, mama, oh, mama, oh, mama, oh, mama.
oh,
Ah, wimbo mtamu sana. Ningependa kaka Wanisha tuweze kupiga kapela mwanzo kidogo tu ya Oeo Mama, na kwa hiyo mambo yatakuwa shwari sana.
Asante.
Oeo mama, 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 oeo mama.
Oh mama, oh mama, oh mama, navyokupenda oh mama, yeah, oh mama, oh mama, oh mama, oh, oh mama, oh mama, oh mama.
Ah, jamani mtazamaji, wimbo huu uweze kumfikia mama zetu, na kwa hiyo mambo yatakuwa shwari sana. Kwa mtazamaji, umesikia hii leo kaka Wanisha ameweza kutuletea dana na wazo la mama kwamba mama ni chombo muhimu sana katika jamii na vile vile katika familia. Kwa kweli, sababu ni wazi wazi kwamba tumeshuhudia katika familia, yani mama ndo familia, mama ndo ni kama engine, yani injini basi ya katika familia, ndiye anaendesha maswala mengi sana pale. Yeye ndiye kama waziri mkuu anashughulikia wizara zote, na kwa hiyo mambo anakuwa shwari sana. Kwa hiyo hii leo tunatambua
Ni Ri, anaitwa Ri, mshikaji wangu sana, rafiki wangu sana wa dhati, penda sana.
ehe, naam, naam. Kwa hiyo unahisi kwamba alikuwa anamwimbia mamake.
Alikuwa anaimbia mama na pia ni mchango mkubwa kwa kina mama wote duniani.
Ehe, yani vyema sana.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, tunaendelea na show ya muziki Dawa Yangu ndani ya Kongowea TV live kwenye mtandao wa YouTube na vile vile FB. Kwa hiyo waweza fika mahali pale uweze kulike, subscribe na vile vile uweze kushare. Manake nafikiri kipindi hiki kinafika mbali sana, kinakwenda mbali sana, kwa hiyo mambo yanakuwa shwari sana. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, vile vile nitazidi kukumbusha kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba hii leo hatuna mapepe na hatuna hamrere hamrere, hatuna maneno maneno. Kwa hiyo hii leo bana ni muziki burudani ndio tunakupa, na kwa hiyo mambo yanakuwa shwari sana. Kwa hiyo let's go to another song bila kuchelewa. Wimbo ule kakangu ulikuwa ni wimbo upi? Ehe, ulikuwa unaitwaje?
Hello, Rail on.
Oh, wimbo ule unaitwa Railon, ya wimbo wa mzee mojawapo toka katika nchi ya Kongo, yani nchi ya dhahabu. Wimbo wake Papa Wemba unaoitwa Railon, na kwa hiyo mambo yanakuwa shwari sana. Labda kwa kifupi, kaka Wanisha, sababu tena tunapo rejelea katika mambo ya kale, katika mambo ya wazee wetu, nafikiri utatugusia kwamba wimbo huo, huyu mwimbaji basi alikuwa anajaribu kuzungumzia nini ili mtazamaji aweze kupata, na kwa mambo atakuwa shwari sana. Hebu tuambie kwamba yule Papa Wemba, mzee Papa Wemba toka katika nchi ya DRC alikuwa na wazo lipi? Basi alikuwa anaambia jamii nini kuhusiana na wimbo huu?
Kwa kuwaza kwangu au kwa fikra zangu mimi nawazia kwamba mzee yule
Ehe.
alikuwa ana lament ama anahuzunika juu ya mapenzi.
Naam, naam. Ehe.
Alikuwa anahuzunika kwamba atalia ama atatoa machozi wakati ambapo mpenzi wake atamuacha.
Naam. Mhm. Yeah.
Anaumbua kwamba yeye atalala na nani, anajiuliza kwamba nitalala na nani, ukiondoka nitalala na nani?
Naam. Ehe. Naam.
Okay, mara nyingi mapenzi yanakuwa yameguza watu mioyo, yameguza hisia za watu, ile bond inakuwa iko stronger, kwamba mko attached sana.
Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Mpenzi wako akiondoka hivi unahisi mpweke sana.
Kwa unafikiri mapenzi ni raha ama mapenzi ni mateso na ni matatizo ama namna gani?
Mapenzi ni hisia na hakuna mtu anafunza.
Hebu tuambie.
Mapenzi ni hisia, hakuna mtu anafunzwa kupenda.
Ehe. Ehe.
Ushanielewa?
Naam.
Lakini pia mapenzi yanakera.
Ehe.
Mapenzi ni kama munda jeneza.
Naam, naam.
Anapokuja katika matanga, kumbuka usiamini machozi ya munda jeneza katika mazishi.
Ehe. Kweli kweli.
Umeona? Hivyo ndio mapenzi yalivyo.
Eh.
Ule unayependana naye
Na mbona umesema kwamba mtengenezaji yule wa gereza kwani yeye yuko vipi?
Basi anapokuja kule.
Anapokuja, unajua wakati nalinganisha mapenzi na mtengenezaji jeneza, mtengenezaji jeneza akija matangani, yeye ni furaha, atafurahi wakati nyinyi mnalia katika mazishi yale, unaona.
Ehe, naam, yofurahi. Ehe, naam,
Kwa hiyo sasa kwake atakuja alie, lakini ile kulia kwa kijinafiki, unafiki, analia mazishini, lakini at the same time ni biashara amepata, auze jeneza lake.
kila ehe. Kwa unajaribu kumaanisha kwamba hawa fundi wa jeneza huwa wanaombea watu wafe ama namna gani?
Wanaombea ombi la mtu anaunda jeneza ni mtu afe, ombi la ule ni watu wafe, ili kwamba biashara yao ifanye nini, inawiri, bila kusahau kwamba nao siku moja watafanya nini, watakufa. Kwa nini niseme hivyo au nilinganishe na hiyo hadithi fupi?
Ehe, naam,
Mapenzi ni kama fundi wa jeneza, utaingia ndani kwa kichwa, lakini kuna mmoja hayuko serious, kisha baadaye atakucheka wakati unalia wewe.
ehe, ehe, naam, ehe, kilio kinaanza.
Umeona, kilio kitakuja baadaye, yeye atakucheka wakati unalia, na inategemea kama mapenzi ya siku hizi, mapenzi ya upepo, mpata mtoto wa mtu.
Naam, ehe, naam, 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 naam. Ni upepo unavuma tu.
Kumbuka hadi maandiko anasema kwamba mwanamke ataacha nduguze, mama yake, babaye na wote.
Ehe, kwa kweli, yeah, kwa kweli.
Je, we ni nani asikuache? Ushanielewa?
Kwa hiyo bana, napata vizuri sana yaani leo kakangu Wanisha kanifurahisha kwamba kasema eti yule fundi wa jeneza bana akija kule matangani, basi kilio chake ni cha kinafiki, sababu ombi lake ni kwamba watu wafe ili kwamba atengeneze jeneza hata zaidi bana apate hela. Na labda ningependa nimpe changamoto kakangu Wanisha tena. Kwa hiyo nafikiri wale daktari ambao kwamba wanatoa huduma ya hospitali private hospital na hasa mwanzo tuachane na nini hospitali za serikali, wale madaktari ambao wamefungua biashara za matibabu ya kutoa matibabu kwa watu, unafikiri vile vile wao ombi lao linakuaga kwamba watu wagonjeke alafu kwa hivyo, ama unasema vipi? Sababu umenipa swala fulani.
Ombi la madaktari wa kibinafsi inakuwaga moja, ni kwamba au madaktari wa serikali wagome.
Mhm. Ehe, wagome.
Wakishagoma wao wapate wateja wengi.
Ehe, okay.
Unaona? Hawaombi wagonjwa wagonjeke wengi, lakini wanaomba madaktari wa serikali wagome, na wale wa serikali wanaomba wawe na wagonjwa wengi, kwa sababu wale ni watu wa serikali wanategemewa na watu.
Okay, wagome. Kwa hiyo hiyo ni tofauti. Naam.
So hapo kuna mchezo ule tunakumbuka tukiwa chuo au shule ya upili, kwa nasoma food chain ile ma consumer producer, so kuna watu wanategemeana pale, nielewa.
Okay. Mhm. Ehe, kweli, kwa kweli.
So lakini ya huyu fundi jeneza ni moja kwa moja, fundi jeneza ni moja kwa moja, yaani anaomba akikuja mazishini, kwa sababu nyinyi mnalia, yeye pia anajifanya analia, lakini ombi lake ndani ni kwamba watu wakufe wengi.
Naam. Yeah. Ehe. Naam. Ehe.
Hata wewe unaweza kuwa pale kwenye matanga analia, kumbe anakuombea ufanye nini? Ufe.
Kwa hiyo kaka Wanisha bana, kwa sababu tunakwenda kujitosa ndani ya wimbo wa Raylon ambao kwamba Papa Wemba alikuwa anamwimbia mpenzie bana, wakati atapata heartbreak, wakati mambo yatakuwa yakwendi vizuri. Kwa hiyo utawaambia vipi watazamaji ambao wapo ndani ya mapenzi?
Okay.
Ehe,
Papa Wemba anaanza wimbo kwamba anasema kwamba machozi yangu imemalizika. Ina maana kwamba amelia sana, sasa imemalizika.
naam, kweli, kwa kweli, ehe,
Yeye hajui atalala na nani, ataishi vipi. Na sasa ameamua kutupa mikono na kusema kwamba kama ni njia yako wewe fanya nini?
tufuate.
Wewe fuata njia yako. Kama ni maisha yako basi fanya nini?
Kwa unajaribu kusema kwamba penzi halilazimishwi.
Nenda. So usilazimisha, to force, yani you let it go.
Ehe.
Ikishindikana you let it go. Bro.
Mtu akutaki basi achana naye.
Let it go kuliko ujiumize vile, yani let it go.
Ehe.
Mungu ni mpangaji, sisi ni wafikiriaji binadamu.
Na vile walisema kwamba eti mwanaume hapaswi kujisalimisha, yaani tena pengine binti kamzungusha kule, afuatane naye kabisa, sababu ati pengine mambo atajipa kule mbele.
Ikiwa ni ubavu wako, unajua kuna hisia za ubavu wako, na kama si ubavu wako basi let it go.
Ehe. Okay, let it go.
Let it go man.
Right. Now mtazamaji, right here, let's go now to Raylon, mziki wake Papa Wemba. Yeah.
Nawe unaenda, unaenda, mie mpaka Mawazo wow, mie mpaka nikuwazawaza, we unaenda unaenda, kama ile njia yako enda, na kama ni maisha yako ifata, we dada relo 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 relo, I think that's the way. Relo relo way. Naanza tena. Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? Na wewe unaenda unaenda, mie mpaka ni mawazo wow, mie mpaka ni kuwazawaza, we unaenda unaenda, kama ile njia yako fata, na kama ni maisha yako enda, we